Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea kutoa hikma za Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim anasema, kun abdan lil akhyar wala takun khalilan lil ashrar. Luqman Al-Hakim anasema, kun abdan lil akhyar wala takun khalilan lil ashrar. Na maana maneno haya, kuna aina mbili za watu. Kuna kundi la watu wema, khair nas, hum wanaitwa al-akhyar, na watu wa shari wenye kupenda kufanya ufisadi, hao wengi wanakuwa al-ashrar. Wewe unapenda kuwa katika kundi gani? Bila shaka mtu anapenda kuwa katika kundi la watu wema, ikiwa yeye ni mtu mwenye moyo mwema, ni mtu mwenye alikuwa mtiifu, mwenye kupenda haki, mwenye kupenda kufanya wema, basi daima atakuwa anapendelea kuwa katika kundi la wema, watu wema, al-akhyar, wa humul abrar pia wanaitwa. Sasa al-akhyar kutokana na neno khair, wanapenda kufanya khairi. Wal ashrar ni kundi la waovu, wanapenda kufanya shar. Nasaha yake hapa Luqman al-Hakim anasema, kun abdan lil akhyar wala takun khalilan lil ashrar. Ikibidi kuwa katika makundi mawili, basi hao al-akhyar waliokuwa wema, waliokuwa bora, hawa watu wa kheri, hata inshallah ukiwa wewe mtumwa kwao, kun, kuwa abdan, mtumwa, lil akhyar, kwa watu wema, wala takun, wala usiwe khalilan lil ashrar. Khalil maana nani? Yule mtu anayekuwa aliyekuganda yuko pamoja naye wakati wote, kipenzi chako, sadiq, rafiki yako, mwe pamoja, rika moja, watu wote ni wewe, heshima yako na heshima ya wenzako ni sawa sawa, sio mtu wa chini, mtu ambaye unakuwa ni kama companion wao, mwenzao. Na kuwa wewe mmoja katika wenzio watu wa kheri ni jambo kubwa, lakini kuwa mtumwa abd, unakuwa wewe ni wa chini kuliko wale waliokuwa huru. Waliokuwa huru lakini wao al-akhyar, watu wema. Sasa baina makundi mawili haya, katika makundi mawili haya, kama wewe inshallah uwe mtumwa lakini kwa watu wema, bora kuliko kuwa bwana sasa na wale walikuwa katika kundi la watu waovu, watu wafisadi, wa shari. Kwa hivyo al-ashrar wa shari, hata ukiwa wewe ni sasa na wao, si mtumwa, lakini una sauti, una kauli, una maoni ya kutoa ukasikilizwa, naam. Basi ukiwa katika kundi la watu wa shari na wewe huku mtumwa katika watu wa kheri, shari zao huenda zikakufika, wanatazama maslaha yao, wanaweza wakawa wakakugeukia wakawa watu wa shari. Unategemea nini kwao? Hawana mwamana, wanaweza kukugeukia. Ule ubora wako kwa sasa na wao kutakusaidia nini? Lakini al-akhyar, watu wema, hawachagui huyu mtumwa, hawachagui huyu bwana, wao kwa wao wote wanafanya wema kwa watu wote, bali wanawapenda waliokuwa dhaifu, wanawapenda waliokuwa watumwa, wanawapenda waliokuwa hali ya chini, wanaona kama kwamba wao ni bora au sasa na wao. Hii ndio faida ya kukaa na watu wema. Unajua kwamba watu wema hawadharau mtu, hawana kiburi, hawana kinyongo, hawana kujivuna. Kwa wao mtumwa na aliokuwa huru wote ni sawa kwao, kwao ni sawa. Kwa hivyo huna hasara ukiwa wewe mtumwa kwa watu al-akhyar. Bora uwe mtumwa kwa watu wema kuliko kuwa ni katika wenzao wa watu wa shari. Kwa hivyo hii ni nasaha ya Luqman. Kun abdan, inshallah uwe mtumwa basi lil akhyar, kuliko kuwa nini, khalilan, mwenzao.
Nani? Al-ashrar, hao watu wa shari, kwa sababu huku mwisho wake utajionea katika sara, na kule ukiwa mtumwa si mtumwa katika watu wema, siku zote unapata mema, kama waliosema kwamba ukikaa na kwenye kuuza manukato na mafuta mazuri, siku zote utapata harufu nzuri, na ukikaa kwenye wagonga vyuma utapata cheche tu zitakurukia zikuunguze. Kwa hivyo ukikaa na watu wema, basi utapata tu kheri zao insha Allah. Na ujue kwamba katika dini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba kama una mtumwa wako, basi umpe unachokula wewe na umvalishe unachovaa wewe. Tizama kheri anazopata mtumwa katika Uislamu. Na kwa kuongezea, kwa kupiga mfano kauli ya Hakim Luqman, kun abdan lil akhyar wala takun khalilan lil ashrar. Ni kisa cha Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa ni mtumwa wa Bibi Khadija, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamtumikia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mumewe awe ni kijana wa kumsaidia kazi na ni mtumwa. Imefika hadi kabla ya kushuka kwa wahi kwa miaka michache, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na wazee wake huyu Zaid ibn Haritha. Walisikia kwamba huyu yuko kwa Muhammad, kwa hiyo wamekuja kumwomba kwamba walipe chochote kile ili mtoto wao wamchukue. Manake aliuzwa huyo mtoto, alichukuliwa na mijizi njiani, akaja akauzwa, akanunuliwa kwa huku Maka, akapewa Bibi Khadija na nduguye kwamba ni awe ni mtumishi kwake, ni mtumwa wa Bibi Khadija. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na bado hajapata utume wakati huo, alipokuja wazee hao akamwambia, wewe ni mtu mwema, tunakuomba kwamba mtoto wetu sisi, mimi baba yake na huyu ni ami yake, kama utatupa wenyewe mtoto wetu tutakupa chochote unachokitaka. Akaambia sitaki chochote, muulizeni mwenyewe, akitaka kukufuateni mchukueni. Alipokuja kuulizwa Zaid ibn Haritha, na yeye ni mtumwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sibadilishi na Muhammad huyu na mtu yote, hata ikiwa babangu na ami yangu kabisa, siondoki nyumbani kwake. Akakhiari kukaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mtumwa. Hata kafika hadi siku hiyo akatangazia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatangazia ishhadu ya qaum inna Zaid ibni yarithuni wa arithu, Zaid mtoto wangu namrithi na ananirithi. Akapachikwa jina Zaid ibn Muhammad, kapewa jina la Muhammad. Tizama, kakhiari kwa mtu mwema huyu akaye mtumwa kuliko kuwa huru kwenda kwa wazee wake. Hata iliposhuka aya katika sura Ahzab, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Ikarejeshwa tena Zaid ibn Muhammad, akaitwa tena Zaid ibn Haritha. Na subhanallah, kauli hii ni dalili ya kuonesha kauli ya hikma ya Luqman kwamba ukiwa mtumwa kwa watu wema, basi wewe si mtumwa, wewe sasa na wao. Na ukiwa bwana katika kundi la watu waovu, basi wewe ni kwani ujue kwamba ule uovu utakufikia wewe, kwa sababu kila mmoja ana lengo la manufaa yake dhidi ya mwenziwe.